Asanteni, Mungu awabariki.
Sisi tukiwa watu wale walianzisha Kenya Kwanza, Rais tulisema yule mtu ako nje wote wa Meru aingie kwa nyumba yako, aingie kwa mboma yako. Kuna wale wamebaki kidogo, hata Waziri Munya na wengine pia hao tunaomba wakuje wafanye kazi na wewe kwa serikali yako. Kana antu betu si wa Meru tuungane sote, mnapenda hiyo? Hata Munya akuje. Asanteni sana. Sisi vile Rindikiri amesema na ugaja, nataka kusema area hii nilisoma this want Kibirichia Boys tukiwa na MCA wa hapa Bwana Mwirigi, na ile shinda nilijua kutoka hiyo zamani mahali inaitwa Ntumburi. Nimefurahi kuona ile maji inaletwa hapa na rais wetu, na vile ameamua kulingana na zile ramani nimeona pale, vile ameamua kusaidia Kibirichia na Buuri constituency. Bwana Rindikiri, usikuwe na wasiwasi, wewe utaishi bungeni sababu ile maji inamwagika hapa ni mingi sana, na mimi nitakuunga mkono na viongozi wote every constituency in Meru tuhakikishe kila kitu inaenda vizuri kwa serikali. Ile kitu tu moja naomba rais asifanye na asidhubutu, tafadhali. Hata ule jamaa akilia namna gani, tafadhali rais, ukishalimia ule mtu, rais ukijaribu kusalimia ule mtu anaitwa Tinga, sisi tutahama kabisa na tukutoke kwako na tuende kabisa. Ama namna gani? Kwani mnataka rais afanye handshake na ule mtu? Mnataka maji na barabara ama ni handshake? Mnataka maji na barabara, si ndio? Kwa hivyo sisi rais, hii kura tulikupea roho safi, na hata ndebe ikiletwa hapa saa hii itajaa na ijae zaidi. Kwa hivyo you are our product. Wewe ni kitu, unajua ile serikali, wewe ni trustee wetu. Wewe uko pale tu kuunganisha maneno. Kwa hivyo serikali ni yetu sote, na tumesema mambo ya hiyo mtu tuachane naye kabisa. Sisi tuko nyuma yako rais, na sababu ya muda mimi nitasema asante vile tuliungana na Madam Governor, ukasema tukae kidogo, wale watu walikuwa na issues hapa Meru tukamaliza. Na Madam Governor, hata tuko chini nimekwambia kalia kiti yako, fanyia wa Meru kazi bila kuangalia nyuma. Shika steering yako vizuri, ufanye kazi yako. Mimi nikiwa pale Senate nitang'ang'ana kabisa vile tutaweza kuleta mali mingi hapa Meru, ndio muweze kufanya kazi na MCAs wale naona mnafanya kazi nao vizuri. Kwa hivyo sisi tukiwa wajumbe, kuna kazi mingi na pesa mingi kwa Nairobi, na tumeungana na tumeweka chama ni Rindikiri sababu ako na mbio mbio kidogo, na tumekuweka chairman tuunganishe ile pesa inabaki Nairobi, tuungane na county government sababu most of the functions are devolved. Tufanye pamoja ndio tuweze kuleta mambo mingi hapa. Antuba Ntumburi na Buuri ibo gwiretwo na Arua ibo kwenda Ruto arara maende Nairobi amarale leo. Mnataka arale? Hebu aro anasema asiende Nairobi alale, nione mkono. Asante sana. Nakaribisha Majority Leader katika National Assembly, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ndiye aweze na yeye kuleta salamu za Bunge la Taifa. Asante sana.
Asante, asante Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Rais na watu ya Buuri, amjambo. Salimeni ya hewani, Bwana Yesu asifiwe. Asante. Nimesikia mkisema mambo ya handshake hamtaki, ndio mmesema? Mnataka hamtaki? Hebu rudieni tena rais asikie. Ati hamfanyi nini? Sasa Mheshimiwa Rais, umesikia watu ya Buuri na ni Kenya mzima, wananchi wameamua mambo ya handshake hawataki, wanataka hii maandamano ya shambani. Na nataka nikubaliane na chairman wa huu mradi ya kuwa tumesikia wengine wakiongea mambo ya revolutions, lakini chairman wetu huyu mzee ametuambia mambo ya the green revolution. Revolution yenye itahakikisha ya kuwa the cost of living imeshuka chini, sababu wakulima watakuwa wameandamana kwa mashamba wakitoa chakula kwa wingi ifike kwa masoko. Na chairman pia akatuambia ya kuwa miaka ijayo chakula itatoka hapa kwa airport ikienda nchi za ng'ambo. Lakini chairman, wakati nimekusikiza nikasema hata hautaanza ng'ambo, utaanza kwa wale watu wa maandamano, sababu wakirusha mawe kwa barabara na nyinyi mnarusha jembe kwa shamba. Tutoe chakula, tuzalishe chakula kwa wingi ili tuuze, si ndio? La pili, Mheshimiwa Rais, nimemsikiza mzee wetu, rafiki yetu mzee Kiraitu, na amesema vizuri, wanajuana na yule mzee wa maandamano, na amesema ametuma application kwako ya kazi, lakini hiyo application, Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie hiyo barua niliiona na nikaishika na nimeirudisha back to the sender, sababu mambo ya nusu mkate hao wananchi wamesema hawataki. Mambo ya handshake wamesema. Sasa kama ni application ya kazi kwa serikali ya Kenya Kwanza, hiyo tumesema back to, na hiyo nimerudisha kwa sender, tumrudishie. Na najua imefika, na ujue imefika. Nimeona statement ametoa akijibu makasisi wetu, the Conference of Catholic Bishops. And you know, Your Excellency, wonders never cease. Yule mtu leo amequote Biblia, John 8:32, that you shall know the truth and the truth shall set you free. And I want to tell our friend, the former Prime Minister, indeed, a time shall come when you shall know the truth, and the truth shall set you free. And that is why we have told you, Your Excellency, as you called on us to talk through the bipartisan engagement in Parliament. And we said we are ready to talk. And we have invited them to bring all their issues to the negotiating table, including that issue of opening of servers. And I want to tell the former Prime Minister, we are not apprehensive. We are not sensitive to the issue of opening servers. We have only told you President William Ruto has no key to the IEBC servers. The people of Kenya don't hold the keys. Wale watu wa biashara Nairobi hawana funguo ya server. Msiende kuharibu biashara zao ati mnataka server ifunguliwe. Come and bring your issue ya kufunguliwa kwa server kwa meza. Sisi tuko tayari kuwasikiza, tukiweka commissioners wa IEBC, tuko tayari muongee na wale commissioners, tuulizane hii server iko wapi huko kwa IEBC, mfunguliwe muone ukweli, na ukweli ni kuwa hapa Buuri na Kenya mzima watu walipiga kura kwa wingi, wakapigia William Samoei, na huo ndio ukweli. When that server is opened, my brother Raila Odinga, you shall know the whole truth, and that truth will set you free. That on the 9th of August 2022, the people of Kenya elected William Samoei Ruto as their president for a term of 5 years. And that is why we have asked you to join the rest of Kenya in maintaining peace and ensuring that if you have issues, bring them to the table. We discuss all the issues you have. Do not take your issues to the streets. Do not take your issues to demonstrations that are violent. And I have seen you deny that the Catholic bishops are characterizing your demonstrations as violent. It is not our bishops. Kenyans know that in your history, you have never had a single peaceful demonstration. Na ndio tumekuambia mambo ya fujo wachana nayo kwa heshima. Au sio watu ya Buuri? Nyinyi muko kwa maandamano ama kwa maendeleo? Maendeleo ya mashamba, Ya hii ya irrigation Mheshimiwa Rais amekuja kufanya. Kwa heshima kuu, Mheshimiwa Rais, naomba sasa unikubalie nimuulize gavana wetu, mama wa nguvu, mama wa kazi, Mama Kawira Mwangaza aje atuongeleshe. Asante sana gavana, karibu.